Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu, na wasalimia nyinyi wote. Hamjambo, mko vipi? Mimi niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Ningetaka kuwatia nguvu mliyekata tamaa, mliona ni kama Mungu amewaacha. Mungu hajawaacha, na Mungu hakuna siku atawacha. Kumbuka huyu ni Mungu anayekujua kabla haujajulikana mtu yoyote. Huyu ni Mungu alikupenda kabla wewe mwenyewe haujampenda. Huyu ni Mungu aliyekuumba kwa mfano wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu hakuna siku atakuacha. Mungu anatuwazia mawazo mazuri kila siku. Amesema hakuna siku atakuacha. Hakuna siku atakuachilia. Bwana Yesu apewe sifa. Tukisoma katika maandiko ya Mungu katika Jeremia 32 kuanzia mlango wa 27 inasema hakuna kitu kingumu. Hakuna kitu kingumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni yeye aliyekuumba, aliumba binadamu wote, aliumba kila kitu duniani. Kwa hivyo hakuna kitu kingumu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unapitia tabu, unapitia tatizo, unapitia mambo mengi. Unaona ni kama Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha. Mungu hakuna siku anapungukiwa. Chochote alikuambilia ni lazima atatimiza. Kwa hivyo ni vyema ukakuwa na subira. Usikimbilie, we muongoje Mungu. Ni vizuri kuongojea wakati wa Mungu na masaa zake. Ni kwa sababu njia zetu sio kama zake. Mawazo yetu sio kama mawazo ya Mungu. Mungu anakuwazia mawazo mazuri, sio mawazo ya magonjwa, sio mawazo ya kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anasema mahali popote uendapo nitakuwa pamoja nawe, nitakuongoza, nitakuonyesha njia, nitakushika na mkono wangu wa kuume. Kwa hivyo usifaidike, usiogope. Mungu ako pamoja nawe. Usikate tamaa. Kabla haujaenda kwa binadamu kumuomba mahitaji yako, enda kwa Mungu. Kabla haujakimbilia binadamu, mkimbilie Mungu kwanza. Najua ni kweli tunapitia mambo magumu. Najua ni kweli tuko na mtihani mgumu. Lakini kabla haujaenda kwa binadamu, wacha Mungu akakuongoza kwanza. Wacha Mungu akakuwa pamoja nawe kwanza. Alafu hiyo ingine uende kwa binadamu. Kwa hivyo put God first. Mungu alikujua kabla haujajulikana hata na mzazi wako. Mungu alikujua utafika mahali uko. Mungu anajua yale yote unapitia. Mambo mengine tunapitia ili kuwa ushuhuda wetu wa kesho. Kwa hivyo usione kama Mungu amekuacha. Usione ni kama umefungwa. Uko sawa. Kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kupata, kuna wakati wa kukosa. Kuna wakati wa kutukanwa, kuna wakati wa kutendewa mema. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Kuna wakati wa kulalukiwa, kuna wakati wa kushona. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kila kitu lazima, yani chochote kimeandikwa katika maandiko lazima kitatimizia. Kwa hivyo kuna wakati wa kulia, ngojea wakati wako wa kufurahia. Kuna wakati ulipoteza, ngojea kuna wakati wako wa kupata. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna wakati wa kujenga, kuna wakati wa kubomoa. Kama kuna mambo yako ilibomoka, mambo yako iliharibika, ngojea Mungu anakuja kukutengenezea. Kwa hivyo mkuwe na siku njema na mzidi kumtegemea Mungu. Focus na Mungu, amini Mungu. Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekupa pumzi ya bure, Mungu aliyekupatia nguvu. Tumwamini Mungu, tusikate tamaa. Usimwache Mungu kwa sababu ya shida. Usimwache Mungu kwa sababu ya majaribu yenye unapitia. Zidi kukua na Mungu, zidi kufocus na Mungu, zidi kumsubiri, kwa sababu ukimsubiri atakuja wakati wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe msubiri tu na uzidi kuomba bila kukata tamaa. Kuomba bila kukata tamaa ni kuomba bila kuangalia nyuma wala mbele. Hata kama haujajibiwa, kuna wakati Mungu atajibu. Maombi yote yenye unaomba, hakuna, yani haiendi kwa dustbin. Kila maombi unaomba, Mungu anasikia na atajibu kwa wakati wake. Atajibu kwa majira yake. Atajibu kwa masaa yake. Atajibu kwa siku yake. Ni kwa sababu wakati mwingine tunajipangia, lakini Mungu ndiye anayetupangia. Kwa hivyo wacha Mungu afanye kazi yake, na usiogope, na usifaidike, na usirudi nyuma, na kwa ukijua Mungu alikupenda kabla wewe hujampenda. Mungu alikujua kabla wewe haujamjua. Anajua mawazo yako, anajua kesho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usikate tamaa kwa yale majaribu unapitia. Msubiri Mungu na uzidi kumtafuta na utampata.